Je, ni mara yako ya kwanza kusubscribe katika channel hii au ni mara yako ya kwanza kuingia lakini bado hujasubscribe? Unaona kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Naomba kama bado hujasubscribe au hujabonyeza hicho kitufe, naomba sasa hivi kabla hujaanza kuangalia clip hii, bonyeza hicho kitufe. Ninakushauri ukishabonyeza, kaa mkao wa furaha, kwa sababu kila ambacho tunafundisha kizuri utakiona, na vile vitu ambavyo huyu aliyekwambia kuhusu channel hii utaona ni vitu gani vilimvutia kwenye channel hii. Mambo yote ya kuhusu familia, mambo yote ya kuhusu mahusiano, mambo yote ya kuhusu ndoa, mambo yote ya kuhusu malezi na mambo yote ya kuhusu maendeleo yako binafsi katika maisha utakutana nayo hapa nyumbani katika channel hii ya Chris Mauki. You're warmly welcome and you're very welcome from every angle of the world. Leo natamani nikufundishe topic ambayo inahusiana na topic nyingine mbili ambazo nimewahi kuzifundisha katika channel hii hii ambazo ninakusii uzitafute. Topic ya leo inasema mbinu 4 za kupona haraka penzi linapovunjika. Mbinu 4 za kupona haraka pale penzi linapovunjika. 4 skills or techniques that will help you heal faster when you undergo a breakup. 4 techniques or skills that will help you to heal faster or fast when you undergo a breakup. Sasa somo hili linahusiana na somo lingine, masomo mengine mawili ambayo nimewahi kufundisha ambayo nakusihi uyatafute. Nimewahi kufundisha kuhusu maswali 4 au 5 ya kujiuliza kabla hamjaachana. Maswali 4 au 5 ya kujiuliza kabla hamjavunja mahusiano yenu. Kama ulipata ile neema ya kwamba unaamua tuvunje au tusivunje. Kuna wengine hawana hiyo neema, wanatokea tu pa limevunjika, hata mwenyewe hajielewi. Maswali 4 ya kujiuliza. Lakini nikafundisha tena topic nyingine inayosema mambo 4 ya kuepuka, mambo 4 ya kuepuka mara penzi linapovunjika. Mambo 4 ya kuepuka mara penzi linapovunjika. Sasa masomo hayo 4 ukiyaelewa yatakusaidia kwenye somo hili la leo la mbinu 4 za kupona. Ukishajiuliza maswali ya kuhusu penzi kabla hamjaachana, ukajua kabisa hapa yale maswali yatakusaidia kujua nitoke nisitoke, nimlambe kadi nyekundu au nisimlambe, nimwache au nisimwache. Somo la pili lingine litakusaidia kujua vitu gani uepuke ukisha mmeshaachana. Sasa nini uepuke? Lakini hili baada ya kuachana umeshaepuka vile vitu, najua unataka kupona maumivu yako bado, hata kama sio makubwa, ni vitu gani ufanye upone haraka? Jambo la kwanza, jiambie mwenyewe, usisubiri kuambiwa. Jiambie mwenyewe kwamba maisha lazima yasonge, maisha lazima yaendelee, kazi yangu lazima iendelee, maisha yangu ya imani lazima yaendelee. Huko mbele ya safari nitaoa au kuolewa. Huyu ameondoka, sio peke yake, alikuwa amebaki. Kuondoka kwake sio mwisho wa maisha yangu. Haimaanishi kuondoka kwake nife au nijinyonge. Haimaanishi kuondoka kwake ndio niache kazi. Hapana, maisha hayana budi kuendelea. Pamoja na kwamba una struggle, sisemi kwamba una enjoy, huyu Chris hajui hali ninayojisikia huyu. Naelewa unasikia machungu makubwa. Yamkini kwenye maisha na mimi pia nimepitia hali kama hizo. Lakini jitengeneze kujiambia ili ujenge muscles za hisia unapojiambia mwenyewe kwamba hili nalo litapita, maisha hayana budi kuendelea. Mungu nisaidie. Jambo la pili au mbinu ya pili, socialize, jichanganye. Usikae mwenyewe chumbani tu, unaondokana na watu, sijui watanisemaje, walijua mpenzi wangu, walimjua mume wangu, walimjua rafiki yangu, walimjua, sasa nitasemaje, wataniambiaje? Kwa hiyo najiweka mbali na watu. Utaishia kupata depression, sonona kwa kujitenga. Jichanganye na watu, you never know, huko ndio kwenye wapenzi wengine utakutana nao huko. Jichanganye, nenda kwenye hobi zako. Kama hobi yako ni swimming, go swimming. Kama hobi yako ni kutoka na kusoma vitabu somewhere when you have your coffee, nenda nje. Hobi yako ni marathon, nenda kwenye marathon. Kuna marafiki zangu wengi sana nimekutana nao kwenye marathon huko, kwa sababu mimi napenda kukimbia. Yaani wanakwambia sasa baada ya bwana ndoa ile imevunjika, sasa hivi nimeamua kuweka akili yote kwenye marathon na inanisaidia. Kwa socialize, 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 jichanganye. Kama ni tafuta shule, tafuta postgraduate diploma, tafuta PhD, tafuta masters, jichanganye, jichanganye, itakusaidia kupona. Jichanganye. Fanya kitu ambacho kitakusaidia kupata furaha. Kule utapata wa classmate, mwisho siku utaweka akili kule, utaiondoa kule kwenye akili ya kumwazawaza, kumsema sema, kumtafuta tafuta, kumwinda winda, itakuondoa kule. Lakini jambo la tatu au mbinu ya tatu, samehe. Angalia topic ambayo nimewahi kufundisha huku kuhusu kusamehe na mbinu za kusamehe kwenye channel hii hii. Andika Chris Mauki samehe au kusamehe, utaona kuna topic nimefundisha kuhusu kusamehe. Jifunze kusamehe jamani, ni maumivu makubwa, ndio amekupotezea muda, ndio hakujua kwamba uthamani wewe ulikuwa umemthamini sana, kwamba wewe ni mtu wa unique, you are very unique kwenye maisha yake. Labda atajuta huko mbele, ni kweli atajuta, lakini kwa sasa samehe, let it go, achilia. Hata Yesu mwenyewe alisema katika hotuba yake, hotuba ya mlimani, Achilieni watu ili na nyinyi muachiliwe. Achia, don't hold too much. Itakufanya itakuzuia kwenda mbele, itakuzuia kupiga hatua, itakuzuia kuendelea mbele, itakuzuia kupendwa tena, itakuzuia kupenda tena. Achilia. Usikae kila siku unatafakari mabaya kuhusu yeye, unatafakari kisasi kuhusu yeye, unatafakari, unatamani afe, unatamani ukisikia matangazo ya vifo na yeye afe, unatamani ungeweza kumuua. Achilia, samehe. Na mbinu ya mwisho, focus kwenye kujiboresha wewe zaidi. Haiwezekani yeye peke yake ndo alikuwa shetani kwenye hayo mahusiano yenu. Haiwezekani yeye peke yake ndo alikuwa mbwa tu. Nasema kila siku yule mbwa. Haiwezekani yeye peke yake alikuwa mbwa. Na wewe pia una vipatipati vyako vya ule umbwa. Na wewe peke yako na wewe pia una vidude vidude ambavyo pia alikuwa anavilalamika mara kwa mara. Hii sio vizuri. Mara nyingi mapenzi yamekufa, unaanza kufikiri yeye, wewe ulikuwa malaika kabisa, yeye alikuwa ndio shida kabisa. Hapana, jifunze wapi ambapo unatakiwa kujiweka bora. Vitu gani alivyokuwa analalamika mara kwa mara, ili na wewe uvifix vizuri. Jiweke bora, kwa sababu kesho na kesho kutwa Mungu atakuletea mtu mwingine. Akikukuta huko vile vile tu hujajibadilisha na hujajirekebisha, itakuwa shida. Tafuta vitu ambavyo kwa kweli jiulize, na mimi nilikuwa na madhaifu yangu kwenye haya mahusiano ni wapi, ili niweze kujipolish kidogo na kujibrush kidogo niwe vizuri. Mambo haya manne yatakusaidia kupona haraka pale penzi lako linapovunjika. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.